Shahidi wa nne katika kesi ya ukahaba inayowakabili washtakiwa watano katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Sokoine Drive ameikera mahakama kwa majibu ya sijui kwa maswali yaliyoulizwa na mawakili wa utetezi. Shahidi huyo ambaye ni polisi wa kike Konstebo Masadi kutoka Kituo cha Polisi Magomeni Usalama ametoa majibu hayo jana Julai 2 mwaka 2024 alipohojiwa na mawakili wa utetezi maswali ya dodoso kuhusu ushahidi aliyoutoa mahakamani. Licha ya kuwa maswali mengi alijibu hajui, hata kwa mambo aliyouliziwa katika ushahidi mahakama iliendelea kurekodi kama alivyojibu. Hata hivyo, jibu la kwamba hajui alilokuwa akiishi kabla ya kuajiriwa na Jeshi la Polisi lilimkera Hakimu Mkazi Mfawidhi Lugano Kasebele anayesikiliza kesi hiyo, ambaye alimuonya akimwamuru kujibu swali hilo kama alivyotakiwa. Hakimu Kasebele amewahoji waendesha mashtaka iwapo watatimiza wajibu wao, akisema hawawezi kuvumilia kuendeleza na kesi hiyo katika hali kama hiyo. Amesema ikiendelea atachukua hatua zaidi. Katika kesi hiyo ya jinai namba 17277/2024, washtakiwa wanakabiliwa na shtaka moja la kufanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa ajili ya kufanya ukahaba kinyume cha kifungu cha 17(6) a cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya marejeo ya mwaka 2022. Washtakiwa ni Mariam Yusufu Mkinde mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Magomeni, Mwanzani Nasoro mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kigogo, Mwanaidi Salim mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Mabibo, Faudhia Hassan mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Ubungo na Tatu Omar mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Ubungo. Wanadaiwa Juni 17 eneo la Manzese Tiptop wilayani Ubungo, Dar es Salaam, walikuta wakifanya vitendo vya aibu mbele ya hadhara kwa kusimama hadharani wakiwa wamevaa mavazi yasiyo na heshima kwa lengo la kufanya ukahaba. Washtakiwa wanatetewa na jopo la mawakili Peter Madeleka, Jebra Kambole na Maria Moshi. Akiongozwa na waendesha mashtaka mawakili wa serikali Winfrida Ouko na Cuthbert Mbilinyi. Shahidi ameeleza mahakama yeye ni miongoni mwa askari polisi waliowakamata washtakiwa kwa tuhuma za kufanya ukahaba. Ameeleza mahakama Juni 17 mwaka 2024 miongoni mwa majukumu waliyofanya ni kukamata madada poa makahaba sita eneo la Manzese Mizidini saa 9 usiku akishirikiana na askari wenzake waliokuwa doria. Amedai walikuwa wamevaa mavazi ya nusu uchi yakionyesha maumbile yao kama vile matiti, tumbo na mapaja.